E bana, mimi naitwa Anzo G. Leo nakuletea bonge la exclusive interview na dada mmoja ambaye anafanya vizuri sana. E bana, ni Piskali. Kama unajua Piskali, leo nimekutana nayo. Yeye atatuambia ni nani, na hisi anaitwa Binti. Ya pili atasema yeye binti nani?
Show.
Show. Mwanangu, tutajua leo ni show ya nini. Kama ni show gani leo utakwenda kuijua. Vipi mambo yanasemaje lakini?
Yapo sawa.
Kama leo miwani naiona leo.
Yeah.
Imekuwaje leo ukapendelea kuvaa miwani?
Nimejihisi tu nivae na ni miwani.
Okay.
Yeah.
Umehisi vipi yani kuona kwamba miwani inafaa leo mimi kutoka nayo?
Yeah, inafaa kabisa.
Nani kakununulia miwani?
Ah, baba.
Mzee ndo kanunua?
Yeah.
Kweli kabisa.
Kweli.
Vipi sasa, kwa nini unaitwa Binti Show?
Jina la Binti Show, kuna director mmoja anaitwa Daudi na mwingine anaitwa Robi. Tulikuwa naenda kushuti Kigoma. Sasa kipindi hicho nilikuwa shosho sana.
Yeah.
Ndo wakaniita hilo jina, wakanipanga hilo jina la Binti Show.
Ilikuwa shosho nini yani ile shosho ilikuwa shosho ya nini labda?
Dance ilikuwa yani, nilikuwa naikanyaga vibaya sana.
Wewe ukikanyaga dance unamenya kabisa, unapiga kweli.
Yeah.
Ah, sasa kwa dance wewe unaweza sana eti.
Naweza kwa kweli.
Hivyo unaimba kwenye kwa gani?
Kwa ya serious gospel music.
Okay, ulianza lini labda kwanza kuimba?
Yaani ilivyoanza tu na mimi nikaanza nayo.
Serious ilipoanza na wewe ukaanza nayo?
Kabla ya kuimba serious na bado hivi nipo mwimbaji tu wa sekta ya 4 Methodist. Nilikuwa naimba pale, sasa wakaona uimbaji wangu umewafurahisha, wakanibidi waniunge kwenye kundi la serious.
Okay. Yeah. Wewe ulifurahia labda kuungwa kwenye series?
Nimefurahi kwa kweli.
Ulifurahia? Au uliona kwamba ngoja niende tu?
Sijaona hivyo.
Baada ya sasa kuja kwenye series unaonaje mambo yako yakoje?
Yapo sawa kabisa.
Vitu vyako vinaenda hivi au?
Vimeenda kabisa vizuri.
Hivyo unapendelea nini sana katika maisha yako?
Mimi ni mengi tu ambayo napendelea. Ila ni siri yangu mimi mwenyewe.
Ni siri yako.
Yeah.
Basi turudi kidogo, wewe ni mtoto wa wapi?
Mimi naishigi Ode.
Unaishi Ode pale? Baba mama wote wapo pale.
Wapo kabisa.
Sasa una miaka mingapi?
Miaka 18.
Kweli? Is it true kweli una miaka 18 kweli?
Yeah.
Bado tunaona kama mwili mwili nini kama tofauti kidogo.
Ni mwili tu. Ila mwili sio miaka. Unaweza ukaona mtu ananenepa lakini ana miaka midogo kama mimi hapa.
Una mwili lakini miaka inakuwa midogo.
Yeah.
Yeah, tuko na Binti Show tunapiga naye story hapa. Sasa niambie sasa, baba na mama wote ni Methodist?
Yaani wote ni Methodist, tena babangu ni mchungaji kabisa.
Wa Methodist.
Yeah.
Sekta ngapi?
Seta ya 3 Philadelphia pale.
Sasa kwa nini wewe unaingia sekta ya 4 na yuko sekta ya 3?
Yaani mbele tulikuwa naingia kwenye sekta ya 4. Sasa yeye akajaribiwa kuwa mchungaji kwenye sekta ya 3. Ndio yeye akaanza kuingia kule, mimi nikaanza kuingia kwa sekta ya 4.
Kwa nyie naye mnaingia tofauti.
Lakini imani ni moja, kanisa ni moja, ila zile yani vile vichumba vile vya kanisa vile ndio vipo tofauti kabisa.
Okay. Vipi, nataka labda uniambie sasa, wewe kama wewe labda historia yako nzima ya mpaka leo tunavyokuona.
Historia gani kivipi?
Yaani wewe ni mtoto gani, umelelewa katika familia gani, ukoje mpaka hivi jinsi ulivyo leo?
Mimi ni mtoto ambaye nimezalia katika familia ya Wabembe.
Wewe ni Mbembe?
Yeah.
Baba Mbembe, mama Mbembe.
Yaani wote kabisa Wabembe.
Nyie wewe ndo ile punga.
Amna.
Washinyaka au nani?
Yaani Washinyaka ndo wajomba zangu.
Ndio wajomba zako. Wewe sio Mshinyaka. Okay. Kwa tunapomuona Binti Show, tunakuwa tumemwona dada mmoja hivi ambaye amelelewa katika maadili ya kidini, kanisa kanisa sana, baba mchungaji nini. Vipi una wadogo wangapi?
Mimi nina wadogo 5. Yeah.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni watatu.
Wako wapi hao wengine labda wakubwa zako wako wapi?
Yaani bro anaishigi sea 3.
Okay. Aishi na mke wake.
Na yeah. Na sister anaishi B3 kule.
Ameolewa.
Ameolewa. Na mimi ndo watatu.
Okay, wewe unasoma darasa la ngapi?
Darasa la 6.
Ndio unayosoma?
Yeah.
Ah. Kwa sasa vipi, labda unaonaje baada ya ukimaliza shule unaona utafanya kitu gani baadaye?
Yaani kwanza nisitangulie, maana hivi ndo mwaka wa pili, mwaka jana mwaka 2021, hii 22 ya ndo tumefanya mtihani afu nikafeli tena nikaanzia.
Pole sana.
Tumeshapoa. Sasa hivi nafikiria nikimaliza hapa naenda university. Yeah.
Is it true ukimaliza unaenda university?
Yes.
Wapi utaenda kusomea?
Hope.
Okay. Kwa hiyo fani gani unasomea?
Mimi ya VETA.
Unasomea VETA?
Yeah.
Vipi labda nani ambaye amekudesignia hivi ambavyo umevaa leo?
Yaani aliye nishonea hii hapa, hii ya juu hii, yani ameshakuwa USA.
Yajua eh.
Hiyo ya chini yupo.
Huyu ni nani kwanza ambaye ameshakuwa USA aliyekushonea juu?
Huyu alikuwa anaitwa Kaskile. Yupo USA.
Yeah.
Na hiyo nguo ya chini hiyo sketi hiyo ni binamu yangu ambayo anaitwa Maho.
Okay.
Waga ni Shigi Jean.
Kwa unajua kudesign sana na maana naona imekufiti, nguo zote zimekaa fresh kwenye mwili wako eti.
Yeah.
Lakini pia una body nzuri, una mwili mzuri ndio maana imekutight.
Sawa, ni vizuri kabisa, nina mwili mzuri.
Kama tunavyoona. Yeah, labda tuende sasa upande wa pili, vipi hujaanzisha mahusiano?
Amna.
Kwa nini?
Mi bado mtoto wa shule, tena ni mtoto sana.
Kwa hiyo mambo bado kabisa.
Bado.
Okay. Kumbe kwa fresh kama ni hivyo fresh sana. Unaona lakini. Okay, unaweza kuambia nini labda watazamaji wetu kwa muda huu?
Yaani kuhusiana kwanza na kundi letu la Serious Gospel, wazidi kutufuatilia sana, wazidi kulike, kushare na vingine. Pia tunaomba wadhamini wetu wawe wengi tu. Mungu azidi kuwagusa mioyo huko watu wa USA, wazidi kusapoti kazi zetu hizi ambazo tunakwenda kuziimba za uimbaji wa Serious Gospel.
Okay. Vipi labda hivi ni mziki upi ambao umeuona Serious umefanya vizuri sana?
Zote tu ni nzuri nyimbo.
Upi? Utaje hata mmoja.
Zote ni nzuri. Kwa upande wangu.
Basi naomba kwanza uniimbie ngoma moja tu ya kwako ambayo ushawahi kuimba wewe. Sehemu ambayo ushawahi kuimba.
Kwenye wimbo gani sasa?
Wote mimi sijui, wewe wote tu ule ambao unaweza kaimba kama yani zile ngoma ambazo uliwahi kufanya wewe, sehemu ambayo uliwahi kuimba wewe, uimbe tu yeyote mimi.
Haya. Na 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 nasubiri mi, nasubiri oh, Jesus yeah. Jesus.
Ewa, na wewe unapoimba naona hata kama nyoka ilikuwepo hapa naona imekimbia, hamna nyoka saa hizi hapa, zimekimbia zote.
Amna.
Sauti moja ambayo ni sauti kali sana eti.
Nashukuru sana.
Hiyo ni sauti yako
Ni sauti yangu.
ya kizalikio kabisa.
Ndiyo kabisa.
Kwa baba huaga naangalia ngoma zenu, muziki zenu ile, huwa anafanyaje babako baada ya kuona?
Yaani anakuwa anatupongeza sana, tusivunjike moyo, yani wanadamu, yani kwa sababu hivi tulivyo tunapitia majaribu mengi. Wapo ambao wanatufunja moyo, lakini sisi tunajituma tu. Tunajipatia mioyo.
Hivi ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo labda kwenye mziki wako ukaona kwamba yani inakuvunja sana moyo? Ni kama kitu gani?
Yaani kuna watu ambao wananivunja mioyo kabisa. Yaani kuna watu ambao wanasema wewe kundi bilo na bino wakone, lakini kwa sababu zote na kule kuujumbe na huku kwenye nani kundi la Serious, yote ni huduma moja ya uimbaji.
Okay.
Ndio hivi. Yaani kuna yani sometime kuna wakati yani nakata tamaa kabisa, ila Mungu yupo, nitajipatia moyo ili nishinde hayo majaribu.
Utashinda majaribu.
Yeah.
Kwa hiyo mzee, mama naye anasemaje labda mama nyumbani
Yaani mama, baba na wengineo wote wananisapoti.
kwa mziki wako?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wote wanaridhia kwamba ukiimba fresh, sio vibaya.
Wanarizia kabisa.
Vipi labda nyumbani kwenu Kwa sababu umesema kuna watu wengine wanasema waya waya okone nini na nini, vitu kama hivyo ulivyosema kwamba kuna watu wanakuambia ukienda huko unaenda kuharibika. Hii ina maana gani? Kwa sababu ni mziki wa Mungu au wa Yesu. Hivi labda ungeanzaga kuigiza ungesemaje sasa?
Mimi sina ndoto ya kuigiza na singeanzaga kuigiza kwa maana kipaji changu ni cha kuimba.
Nasema unge watu wanakuwa Nandy aliwahi kuigiza na anaigizaga mpaka leo na ni mwimbaji. Wewe unamwambiaje labda? Kwa sababu leo unaweza kuanza kuimba lakini kesho wakakuhitaji labda ufanye kazi ya igizo eti.
Mimi siwezi. Yani huduma yangu ni ya uimbaji tu. Yani siwezi nikaigiza kufanya vingine huko, hamna kabisa.
Kwa nini unasema huduma yako ni ya uimbaji? Ina maana uliota afu ukaambiwa wewe ni mwimbaji?
Ni karama ambayo nimepewa na Mungu.
Ulijuaje kama ni karama?
Nimejua.
Sasa hivi Mungu anakuja kumwambia mtu karama yako ni kwa sasa tunavyoishi hapa.
Yeah.
Mungu anakuja anamwambia mtu karama yako.
Sio Mungu, ila Mungu amegawa vipawa tofauti tofauti.
Wewe ulijuaje kama wewe una kipawa cha kuimba? Ulijuaje kama una kipawa cha kuimba?
Yani nilikaa nikatathmini karama yangu, pia nikafunga mfungo, Mungu nioneshe kile ambacho umenituma duniani nikakifanya. Ndo nikafunga mfungo nikaonyeshwa ya kwamba mimi nina karama ya uimbaji.
Okay.
Ndo hivi nikaanza kuimba mpaka sasa.
Kwa wewe sasa hivi unafungaga kabisa siku nzima bila kula?
Yani hata siku mbili kavu.
Bila kula kabisa.
Nina uwezo.
Hivi mnapotaka kuandaa labda mfano kitu kikubwa vile mnafungaga au mnafanyaje?
Yani silaha yetu kubwa ni Mungu. Yani tunafungaga kabla ya kushuti wimbo au ya kuenda kuingiza wimbo kwenye studio, aga tunafungaga kabisa.
Na katika maombi yenu ambayo labda mnaomba katika hicho kifungo yanakuwa ni kumuomba Mungu afanyeje?
Mungu atusaidie tu.
Awasaidieni.
Atusaidie nyimbo zetu zipate kubariki watu, zitrendi.
Hivyo una uhakika kwamba Mungu huwaga anasaidiana?
Nina uhakika kwa maana ameshanisaidia vingi tu.
Hivi hao wote watu ambao labda ni maskini huwaga hawataki kuwa matajiri?
Waga wanatakaga
Sasa kwa nini Mungu hajawasaidia?
yani wasubiri wakati wao, yani wakati wao bado hujafikia bado.
Ndio maana mnaimba na subiri eti. Wakati utafika. Ah bwana, kuna watu wanalia kila leo, Mungu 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 Mungu, mpaka leo hawajapata chochote.
Yani wasubiri. Tunaona kuna wakati mtu ana uhitaji wa kitu fulani, lakini Mungu waga anajibu kwa wakati wake.
Sawa.
Utakuta mtu anaomba Mungu nisaidie gari kwa muda huu, lakini kama atakujibu kwa wakati ule ule. Hamna. Ila utasubiri kwanza wakati wake ambao atakwenda kujisikia eti wakati huu ndo nafaa sasa fulani awe na gari.
Sasa hiyo sunana inaweza ikaleta shida kwa sababu mfano leo mimi nataka kufa. Namuomba Mungu, Mungu nisife. Anasubiri mpaka wakati wake ndo anisaidie na kufa hivyo mimi napotea au?
Hamna, si unaona ukiomba eti nife.
So kuomba nife na kunataka kufa mimi naomba Mungu nisaidie nipone. Yeye atajibu kwa wakati wake. Si atakuta nimeshaondoka kabisa.
Labda huo ndo wakati wako ulikuwa nani?
Wa kuondoka, wa kwenda kabisa. Hamna, Mungu sana anasaidiana lakini kwa nini asiokoi sasa mtu
Ila maandiko yanashuhudia wazi aliye na mwili lazima aonje mauti. Labda wakati wako wa kuonja mauti umefikia. Hata ukiomba ati Mungu napenda nipone, na kama wakati wako umefikia wa kufa, utakufa tu.
Kwa nini waimbaji wengi wanasemekana kwamba wao wanaposti picha za uchi?
Waimbaji kama nani?
Waimbaji wapo, msitowataje majina, wapo.
Sijui.
Hebu niambie wewe una simu kubwa?
Amna, ungewauliza wao wenyewe.